Television, the City Station.
Nafarijika kuona kwamba uandikishaji kwenye halmashauri ya jiji la Tanga inaenda vizuri, wanakaribia asilimia 35 kati ya lengo ambalo wametakiwa kuandikisha wakazi zaidi ya 130,000, na hii ni kwa muda wa siku 3, na kimkoa tumefikia asilimia 34. Tumeandikisha watu 352,000 kati ya milioni 1,200,000 ambao tunatakiwa kuandikisha. Kwa hiyo hatua sio mbaya sana, lakini hatuna budi kuwasihi wananchi. Muda wa kujiandikisha ni kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 ya Oktoba ambayo ni Jumatatu inakuja, na mwisho ni saa 12 jioni. Kwa hiyo wasitarajie kwamba kutakuwa na muda wa kuongezwa na hivyo wakaendelea kusubiria kusubiria hatimaye wakakosa fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo ni wasihi ni kuwaomba wajitokeze kuja kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya kupiga kura na kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ni vyema wakajiandikisha ili waweze kuchagua wenyewe viongozi wanaowataka. Sio vyema kuchaguliwa. Ukichaguliwa maana yake unakosa haki ya kumchagua uliyekuwa unamtaka. Na kwa hiyo wanakuwekea kiongozi ambaye wewe mwenyewe uko tayari kumuona kiongozi huyo anakuwa anakuongoza katika mtaa wako. Kwa hiyo ni vyema wakajitokeza, wajitokeze kwa ajili ya uandikishaji ili tarehe 24 ya Novemba washiriki kuchagua viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji pamoja na viongozi wa mitaa. Na mimi leo nimekamilisha zoezi hilo na nashukuru kwamba maendeleo ni mazuri, hali ya hewa kwa leo ni nzuri, kwa hiyo wanaweza kuendelea kujiandikisha kwa sababu mazingira ni mazuri. Sisi tuko jirani na wenzetu wa Kenya na bado makabila yetu yanaingiliana. Unakuta kabila lililoko Kenya na makabila yaliyoko Tanzania upande wa Tanga yanafanana fanana na wanaongea lugha inayofanana. Kwa hiyo wajibu wetu wa kwanza ni jamii husika. Ndio maana tumesisitiza sana uandikishaji na mawakala wawe ni watu wanaotokea kwenye eneo husika. Kwa hiyo kwenye mazingira kama yale ni rahisi kumbaini mtu ambaye anakuja kujiandikisha kwa mara ya kwanza, kwa sababu anamuona huyu sio mwenyeji, wala hatujawahi kukaa naye, wala hatujawahi kumuona kwenye shughuli yote ya maendeleo kwenye mtaa wetu au kwenye kijiji chetu. La pili, si vyema kwa wageni kujiandikisha kwa sababu ni kosa la kijinai, na ukikamatwa unakuwa na makosa mawili. Kwanza, uhamiaji, kuingia nchini bila kuzingatia sheria, lakini pili, kushiriki kwenye shughuli ambazo ni kinyume cha taratibu na sheria za nchi yetu. Sasa badala ya kufanya shughuli zako uondoke na ukamilishe taratibu, ni vyema kutokushiriki kujiandikisha aidha ugombee au kwa ajili ya kupiga.
Kwa jiji la Tanga malengo yetu tunatakiwa tuandikishe watu 135,892, mpaka hiyo ndio malengo yetu. Lakini mpaka jana tumeandikisha watu 44,615, ikiwa ni sawa na asilimia 32. Lakini tunakwenda vizuri kwa maana kwamba hizi ni kwa muda wa siku 3. Siku ya kwanza tulikwenda 16,820, siku ya pili tumekwenda 14,000 na jana tumekwenda 13,000. Tatizo kubwa kwamba ni hali ya hewa. Kuanzia majuzi tulivyoanza kulikuwa kuna mvua sana, lakini kama hali ya hewa itakuwa imeimprove, nafikiri tutakuwa tumeenda vizuri.
Tanga Television, the City Station.